Hafananishwi na kitu kingine.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu
Ndiyo Bwana,
Kuna watu wamefanya ushirikina nyumbani kwako, wamezungusha vitu, kuna vitu wameweka, na mara nyingi unaokota vitu ambavyo sio vizuri nyumbani kwako.
kingine.
Mungu ananiambia karatasi hiyo utaenda nayo na kupa zawadi, utaichoma, alafu utamshukuru Mungu. Ikiteketea, kila nguvu aliyokuwekea itateketea, na mwaka huu utajiri wako unarejea.
Oh, asante Mungu.
Sema amen.
Asante Mungu.
Mama huyo amedhulumiwa,
Asante Mungu.
ni mwanamke anayefanya kazi usiku na mchana na anategemewa na familia kubwa sana, lakini kuna watu wanafanya ushirikina kila siku nyumbani kwao, wameharibu maisha yake, wameharibu familia yake.
Asante Mungu. Asante Mungu, nashukuru. Mungu, nashukuru mwenzenu.
Yesu amesikia, utajiri unarejea tena, utajiri unarejea tena.
Oh, asante Baba. Oh, asante Baba.
Utajiri,
Baba. Nashukuru.
utajenga nyumba, utanunua magari, utafanya kila kitu.
Asante Mungu. Asante Mungu.
Tayari, nenda kwa furaha.
Mara wanaleta njiwa kama nilivyokupigia kipindi kile Baba. Jana hangaika.
Yesu, sikiliza neno la Bwana.
Amina.
Uliniambia kwamba kuna shida katika familia yenu,
Ndio.
zimekwisha.
Amina. Oh.
Mwacha lale kwa muda. Unaona Yesu anapo
Amina.
ndio kazi ya Mungu. Mungu huwa anaonyesha siri watu walioteka ndoa.
Amina. Amina.
Yaani naona katika ulimwengu wa roho, mume wa huyu binti ametekwa na amefungiwa mahali, lakini ajabu sana walioshiriki kumfungia mume huyo asichukue simu, nenda kule mpigie mumeo.
Amina. Amina.
Mtoto wa kwanza kumuulizia atakuwa ni huyu.
Amina.
fananishwi wewe, haufananishwi wewe. Tutakulinganisha na nini Bwana?